Ahlan wa sahlan na marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Mohammed na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Bustani la Ndoa. Mpenzi mtazamaji, katika awamu iliyopita tuliongelea masuala mengi katika kipindi kilichopita, na katika kipindi hiki tutaangalia swala zima la ni vitu vipi ambavyo mwanamke, vitu vidogo vidogo ambavyo ukivifanya, ambavyo mwanamume, kunradhi, ambavyo mwanamume anataka kutoka kwa mke wake. Simple things men want from their wives. Tutafahamu kutoka kwa dada yetu Intifadha ambaye tushamzoea na tunapenda sana kuwa naye kwa sababu alhamdulillah kupitia experience yake na ujuzi wake anatusaidia kwa mawazo ya hapa na pale na pia kututatulia na kutupa suluhu labda ya vitu ambavyo vinatushinda. Naam, bismillah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Bismillah. Salamu warahmatullahi taala wabarakatuh. Hali?
Alhamdulillah Intifadha. Sijui wewe mzima, una neno nyumbani hawajambo?
Salama sana, alhamdulillah. Shukuru. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Ni furaha tena kuzidi kuwa nawe, na tukienda katika mada yetu ya leo, tulikuwa tunataka kuangalia vitu vidogo vidogo vipi ambavyo mwanamume anataka kufanyiwa na mke wake.
Alhamdulillah. Kabisa kabisa, nashukuru pia.
Tunaamini utakuta wanawake ndo wanapewa sana cheo ama wanapewa sana kipaumbele, kwa kwamba wanawake utasikia anakuambia wao ndo wanataka affection, wanataka kujuliwa, wanataka kudekeza nini na nini. Sasa tunataka kujua ni vitu vipi ambavyo mwanamume akifanyiwa na mkewe atahisi raha ama atahisi utulivu. Naam,
Bismillahirrahmanirrahim. Umesema vitu vidogo vidogo.
ndio simple things.
Simple things. What makes you say that they're simple? Maybe nikurushie tu.
Kwa sababu
Why call them simple?
kuna ukisema simple things, kwa sababu kuna wengi udharau. Kuna wale ambao wanadharau vitu vidogo vidogo ambavyo wanafaa kufanya katika ndoa na vinaleta natija kubwa, kwa sababu
Aha. Kwani hivyo vitu vikubwa ni vipi na vidogo ni vipi?
kuangalia kimantiki ninavyofahamu mimi
Sasa wewe ni mwanafunzi wangu, nimekuwa kila siku nakuja hapa nawafundisha pamoja na wewe. Nataka leo mimi nijue hivi vitu vikubwa ni vipi na vidogo ni vipi.
vitu vikubwa ni kwamba, vitu vidogo ni kwamba utakuta labda wenyewe mko Jumapili, mko nyumbani, unaamua leo acha nimdekeze mume wangu.
Ndio.
Oh, unaweza kiona labda ni kitu ambacho unajua kuna wengine wanadharau.
Ndio.
Wanaona sasa hii nimfanyie bwana, huyu ni mtu mkubwa, mbona nimfanyie? Lakini kile kitu ambacho ukimfanyia huenda kinaeka mark katika moyo wake, kina athari katika moyo wake.
Pale, ndio.
Hivyo ndo ninavyofahamu.
Haya, sawa mwanafunzi wangu.
Tukija kwako mwalimu wangu.
Mimi nitakwambia hivi, kwangu mimi hamna kitu kidogo katika ndoa.
No.
Kwa sababu by the end of the day tulisema ndoa zetu tunataka kuzifanya ziwe ni actually okay, cut. Ndoa zetu ni bustani za pepo ardhi katika dunia hii.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo we are supposed to do everything to make sure that hii bustani tunaitia maji, unatoa zile weeds kwenye kama vile shamba tu.
Ndiyo.
Lazima umwagie maji, upalilie, uweke fertilizer, uweke zile pesticides na nini na nini.
Upalilie. Ndiyo. Naam. Naam.
Ndoa ni same na hiyo. Kwa hiyo kuna mambo ambayo mimi siyachukulii kama ni madogo, lakini tuseme tu mambo ambayo wanaume wanapenda kufanyiwa.
Ndiyo. Naam.
Kama vile ulivyosema, wanawake sisi watu tuna feel like sisi ndio tunafaa kupewa priority siku zote.
Ndiyo. Kweli.
Sisi ndio kwenye kudekezwa, kwenye kununuliwa vitu, kwenye kutolewa nje, kwenye sijui blah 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 blah. You know, we never reciprocate this.
Kweli.
Unaona ni kama mwanaume he's too big, he's too masculine to want these things. But he's human by the end of the day, okay?
Naam.
So nilitafuta, naenda kwenye social media, kwenye Google nika identify vitu gani ambao wanaume wanaongelea ongelea huku nje wanasema labda wangetamani ziwe zinafanyika.
Ndiyo. Kufanyiwa.
Na pia mwanaume pia anaweza akachukua somo kutoka kwenye hili.
Ndiyo.
Yale yale ambayo tutayasoma hapa ambayo unaweza ukamfanyia mwanamke, anaweza akamfanyia mume wake. Pia wewe mume chukua moja mbili tatu, haya haya pia mfanyie mkeo.
Ndiyo. Ndiyo.
Lengo hapa ni kuhakikisha kuwa ndoa zetu tunazijenga katika mazingira ambayo ni mazuri.
Ndiyo.
Haya, tuangalie maybe ya kwanza.
Naam.
Greet him with a smile when he comes home. Mume kaja nyumbani katoka kazini.
Nimenuna.
Yaani mume mtu maskini ya Mungu kabisa, ule mlango. Asikia, karibu au nani? You know? Wewe umekaa huko kwenye simu, mume ameingia ama labda ndio kajifungulia, lakini haubanduki, wewe upo pale pale busy chatting or whatever you do.
Uende hata kuangalia.
I'm not saying it's a bad thing, no.
Ndiyo.
Lakini hebu angalia, Tofauti ya mume wako kaingia, wewe umeinuka, umeenda kumkaribisha, labda umempa hug or something, mwambie mume wangu karibu, Mpokee mizigo, mkaribishe nyumbani.
Ndio, kampokea mizigo yake. Ndio.
Tofauti ya hiyo na kabisha, wewe umekaa, asalamu alaykum, wa alaykum salam, kapita shua akaenda chumbani. Scenario ya pili inapendeza, ya kwanza inapendeza zaidi. Hata yeye pia anajua, yani ile kafika, umefurahi kumuona, he feels good. He will always yearn to come back home.
Ndio.
Alright? Haya. Ya pili ni buy him something to wear that is in line with what he loves. To underline what he loves. Most of the time sisi tunaenda tukinunulia wanaume zetu vitu ambavyo sisi tunavipenda sisi.
Huenda.
Napenda ukinukia vizuri, kwa hiyo nakununulia marashi haya.
Mimi napenda uvae kanzu hii, basi ni hii, ni hiyo hiyo.
Mimi napenda color white, eh? Kwa hiyo nitakununulia wewe kanzu ya color white.
White.
Buy something that he loves. Kama his favorite color is blue, get him color blue. Hata kama color blue wewe haikupendezi, lakini that's what he loves.
Ndio.
Wewe unasema me I love men who wear kofias. He's not a kofia person. Why are you buying him a kofia?
Hayumo.
And then sasa uko hapo utanuna, oh, zawadi zangu ninazokununulia siku zote hauzivai, hauzithamini. That's not what he likes.
Muulize hata anapenda nini. Na ndio maana wakasema ni vizuri sana kujua mume wako anapenda kitu gani, nini kinamfurahisha.
Oh, ndio. Na mnunulie zawadi ambazo anazipenda yeye.
Ndio.
Kama yeye anapenda, labda anapenda viatu, wewe unapenda sport shoes, yeye anapenda viatu loafers. Get him the loafers.
Naam.
It's not like it's always your way, your way, your way. No. Oh no, mi napenda mume wangu akikaa hivi, akinukia marashi haya, akini mimi that's that kind of a person he is.
Kweli.
Okay.
Naam.
Another thing ni praise him in front of the children. Hapa ni kwa watu ambao wana watoto, ama hata kama hauna watoto, praise him in front of other people.
Hata familia.
Like hata familia bana. Mume wangu, mpoa wangu, mzee wangu, jivunie, yes, let him feel.
Unajivunia. Maana kuna wengine hawajivunii na waume zao wala wake zao.
Kabisa kabisa, sio mbele ya marafiki. Nao pia usiifanye overboard pia, kwa sababu kuna ile anasema PDA, public display of affection.
Bwana we.
Sometimes it's not good. Unakuta ndio watu kushikana mikono ni kitu cha kawaida, lakini kuna watu pia inawakera, ama mko mnapigana mabusu mbele ya watu, we don't expect such, okay?
Ndio. Kabisa.
Lakini praise him, onyesha watu that huyu ni wako, you're proud of. Au hata unakuta kuna watu wanatembea town, mume yuko huko, mke yuko huko, yani hawako pamoja hawa.
Bala ambao sasa ni ile ukitembea jamani, tembea naye upande jamani.
Tembea naye, mshike mkono, mkivuka barabara mshike mkono.
Lakini wewe umemwacha nyuma. Tena mke ndio nyuma, wewe mbele.
Kwenye gatherings mumeenda programs pamoja, kama ni harusi, kwenye nini, hujui mume wako yuko wapi, hujui mke wako yuko wapi. You don't even introduce him to your people, you don't introduce him to your friends. These are things that build.
Ndio. Naam.
Wacha kila mtu ajue huyu ndo wangu. Lakini this is depends kama this person is proud of you. Kuna watu kabisa mko pamoja but he will not want to be seen by you.
Kweli. Ah, wapo. Ehe. Wapo.
That's a problem. Hataki kujulikana kona wewe, hataki kuonekana na wewe.
Hata kujulikana ameoa, si ndio imenikumbusha hadithi moja ya kwamba kulikuwa ilienea katika mitandao nadhani.
Ndio. Ndio.
Ambao mke ilikuwa ni birthday ya mumewe. Kafika birthday ya mumewe akaamua acha mimi nifanye nini? Ni posti. Mume alipoona akamwambia, wewe mbona umeposti vile? Ilikuwa lazima uweke mume wangu. Ilikuwa lazima yako uweke mume wangu. Mbona tu usingesema tu happy birthday?
Huyo ala yake, huyo.
Kumaanisha huyo lazima kukawa kuna mwingine.
Ala yake ni huyo ala yake because toba.
Hataki ile ati happy birthday my husband.
Ionekane.
Na mbona umeweka ile my husband?
Bas hapo kuna tatizo na ile tatizo lazima tulitatue. Mtatueni hilo tatizo ni lipi?
Kabisa.
Lakini we should pray hata mbele ya watoto.
Ndio.
Mume wako akifanya kitu, praise him. Remember your kids are looking up to you.
Naam.
Vile ambavyo wewe mama utamtreat mume wako, mtoto wako pia anaona. Sasa my mom used to praise my dad.
Ndio.
Hata yeye ataenda kumpraise mume wake, you see.
Kweli.
Ama hata akikutana na mtu ambaye he's totally different, anasema no, but this is not how my parents used to act together. So remember you are, nyinyi watoto wenu wana follow footsteps zenu. So praising your spouse in front of your children goes away. Now the opposite pia, it's true.
Naam.
Do not confront your spouse in front of your children.
Ndio maana
We baba fulani, nini watoto wako hapo? We mama fulani kazi.
Yule mtoto ataiga kwa sababu nakumbuka wakati
Yes. Na pia inawa affect watoto.
nilikuwa naongea na Ustadha Sofia katika kile kipindi cha Jukwaa la Wanawake, wakati tulikuwa tunaongelea swala zima la usafi.
Okay. Ndio.
Ustadha Sofia alikuwa anasema vile mzazi utakavyokuwa na mumeo ama utakavyokuwa na watoto nyumbani, ndio ule mtoto ataweza kuiga.
Exactly, anaiga.
Na kesho ataenda kufanya hata akiwa kwake.
Yale yale kweli.
Ndio.
Okay.
No.
Haya, nyingine ni do not body shame him. Akiwoi. Kama vile tunavyosema that wanaume, please stop body shaming your wives. There is a nice way of telling my wife, jamani, nataka leo tutoke out kila Saturday.
Ndio.
You know, wewe your aim is to make sure that your wife takes walks.
Ndio.
Encourage her. Ama kama utamlipia gym, aende gym, nini nini, but in a positive, constructive way.
Ndio.
Wanawake pia sisi pia sometimes tunajisahau, especially tumekasirika. Kwanza na hicho kitambi chako. Wewe mwenyewe mfupi kama
Ambao mwenyewe una kihara kwanza alafu unanibishia.
wewe mwenyewe mfupi round.
Hiyo tabia wanao wanawake, hasa pale wanapopatwa na hasira. Mtu anapata na hasira, jamani, angalia hata vile utakavyo uchunga ule mdomo, na nakwambia ulimi kitu kidogo lakini kina athari.
Mungu atusamehe. Mungu atusamehe.
Hasa wewe mtu ametembea anavyotembea, basi sasa unatembea tembea vipi? Ushakosana naye tayari, ashakupa bonge lako, ashakuchunguza.
Yeah, so this is not a no body shaming, no.
Naam.
Okay. Another thing ni randomly send him a message praising him or even send him memes. Like during the day, okay, utakuta kuna wanawake anasema mimi I always say namtumia mume wangu message, I love you, I love you, I love you, and he never responds.
Wanakuambia saa zingine wanachoka.
Wanachoka na pia wewe you are after that word, I love you too, I love you too. There's so many ways of showing someone that you love them without actually just pronouncing those words.
Jamani. Ndio.
Mtumie hata meme acheke, akiona anafurahi, mtumie ka message, mrushie ka message hivi, kutana na picha poa huko ya kuchekesha, mrushie. Just put that smile on that man's face bana.
Ndio.
Okay, usi expect time yote yeye ndo ashindage hapa kukwambia mke wangu nakupenda, mke wangu nakufikiria, au mke wangu nakupigia simu umeshindaje. Do the same to him as well.
Ambao jamani, angalau nawe inua simu mpigie. Jamani, mume wangu kazini kukoje?
Mpigie. Kwanza historia ya kuflash flash watu waache. Kuna watu wanawake wanasema siku zote yeye hapigagi simu, yeye hupigiwa.
Acha hata kuflash. Kuna hii tabia ku reverse call. Sasa mtu amekupigia, you've received a reverse call.
From your wife. Honestly, sikatai in times of emergencies, au kuna wanaume ambao ukiwapigia atakata ama aache iite alafu he calls you back. Lakini kuna wanawake kabisa hawana mtindo wa kuwapigia wanaume zao simu.
Kumbe sina credit.
Sina credit, siku zote una credit wewe. Toba. Na ulivyokuwa mna date, hata ungeokoa jahazi, ungeomba,
No. Jamani. No.
Anyway, Take him out on dates and pay for it. Women, listen, wives.
Hey.
Take your husbands out for dates and pay for them.
Kitu ambacho wanawake wengi wanaangalia sana. Yaani ni kitu ambacho ni kama wanaogopa. Yaani mimi sasa mimi nikupeleke wewe. Bali wewe unipeleke mimi, ununulie mimi, mimi nikupeleke wewe ng'ombe.
Mimi, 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 mimi. Na kwa nini anaona that it's not a womanly thing to do that? You're not in competition with this man. Ni mpoa wako, like, kwa nini umtoe yeye date alafu mfike pale bill ni yeye analipa sure?
Exactly. Jamani.
This man, remember, he's already taking care of a lot nyumbani. Responsibilities, tulisema financial responsibilities za nyumba ni za mume.
Ndio. Kwa sababu pia ile ukimtoa nje inakuwa pia ana feel kuna kitu kimepungua angalau.
Kimepungua, yeah, you see, maskini, mpeleke date. Let him order something nice. Pay for it. Sikwambii ufanye kila siku, but ukiwa na uwezo fanya kila siku.
Kweli.
But mimi mara moja moja, appreciate your man. Siku ya Eid, si yeye anawatoa tu.
No.
Mwambie this time round, honey, I'm taking you out.
Mimi ndo natoka.
Kama utaokoa jahazi huko ama utafanya nini kule, utatoa pesa shauri yako. Ndio yale pesa zako za matumizi unazibanabana. Na pia I want to speak to the men. Nimekumbuka kitu.
Ndio.
Mnapowapa wake zenu hela za matumizi ndani ya nyumba, kumbukeni hizo hizo hela ndio wanawake wenu wanazibana kufanyia mambo mengine.
Ndio.
Siku zote ile budget tunayowapa haitoshi.
Kabisa.
Haitoshi. Kwa hiyo ukikuta curtains mpya zimenunuliwa, ujue tulibana pale.
Jua amepanga.
Tunapokupeleka date tukalipa. Kumbukeni, kwa hiyo be generous pia nyinyi.
Kabisa.
Mkitupa na sisi tunapata za kuwapa.
Kabisa.
Haya.
Msipotupa basi tunabakia hivyo.
Lakini pia tutajitahidi, lakini pia haifa sio, tutajitahidi kuwapeleka on dates na tutalipa.
Hatuna haya. Ndio hivyo hivyo. No.
Okay?
No.
Another thing ni find his favorite meal and cook it often.
Ajab.
Kuna watu kabisa yeye anajua mume wangu anapenda chapati.
Lakini nitahakikisha hizo chapati sizipiki ndani ya nyumba.
No.
Yaani kabisa unajua mume wako anapenda ugali. Lakini utapika mengine yote kasoro huu ugali.
Lakini ugali upiki.
Yaani sijui shida iko wapi.
Wewe unajua kabisa mtu
Atanzoea sana huyu. Kwanza siku hizi amekosana, eh. Tunasema kwanza kile ambacho hakipendi, kama hapendi maharage ndio hii nyumba wiki hii watu watakoma.
ndo sikipiki, ndo napika. Mwenzio mtia ulcers bure jamani.
Maharage.
Mwenyewe ana ulcers ya kutosha, pia ulcers ya bure.
Sure.
Na amekwambia jamani, mke wangu misili marage.
Sure. And that time that man is providing. Kama anapenda samaki, ameacha hela ya samaki.
Jamani.
Lakini wewe because either you're too lazy ama hutaki kujituma ama you do not care about him, unapuuza.
Ndo marage. Ndio.
Because mimi nakaa nikisema kaeni mkikumbuka that marriage ni yako. Be selfish with your marriage.
Ndio.
Like mi nikijua that nikipikiaga huyu mtu samaki anakuja na mood mzuri, communication skills zake zina improve, whatever I ask I get, mi nitapika samaki kila siku.
Bana.
Tuwe wajanja bana. Hizi ndoa haziendi bila kutiwa. Just the fact that you're married, you think things are going to work out.
Haziendi. Ndio.
No, it doesn't work out like that.
Naam.
Haya mahanjam, haya mahanjam jamani.
Yanapaswa kuwa katika mstari wake.
Ehe. Chapati sasa hivi hakuna excuse ya kutokujua kupika chapati.
Jamani.
Yaani hakuna excuse.
Yaani kama kuna kitu ambacho nimesoma, kitu ambacho wanaume wanapenda, chapati na maharage.
Chapati na ni kote, mimi sijakuta mwana. Yaani chapati mimi wachana tu na maharage, chapati tu. Mimi sijui chapati nadhani chapati ziliumbiwa wapi.
Maana ukikosa hawezi wakosa kupenda chapati, waachwe.
Ndio, kwa hiyo hamna excuse ya kujua kupika chakula sasa hivi. YouTube ipo, TikTok ipo, hata you can order.
Jamani. Recipes rahisi rahisi.
Order hata, order from your favorite restaurant, biriani iletwe na Uber Eats, weka kwenye hotpot vizuri, mume akija mpe. Lakini
Lakini vizuri na vizuri wajifunze kupika.
ndio jifunze kupika.
Maana kuna siku utakuja ushikwe wasema kuna mmoja alikuwa akifika kila saa akikuta mke wake bana ameandaa kila kitu, kila siku yuandaa. Mvipi huyu mwenzangu? Mbona simuelewi? Yaani kila nikija na kwa vitamu.
Mambo shwari.
Mwenzangu alikuwa kufanya nini? Piga oda, kirudi viandaliwa vizuri.
Lakini hamna neno.
Kirudi mume wangu nishakupikia.
Haifa, hamna neno. As long as kumbuka tume-identify duties and responsibilities za kila mtu ndani ya nyumba.
Naam.
Kama mimi jikoni nimeachiwa mimi, wewe usikae hapo kuuliza hichi chakula kilifikaje hapa.
Bwana wewe bora ule.
As long bora umekula na nimekipresent vizuri. Sekta ya jikoni mwachie mkeo apambane na hiyo hali. Si mbona leo chips hizi sijui
Maana nao kuna wanaume wengine yani huwa ni kama utadhani ni ufidhuli ama ni ubahili, mpaka ajue wewe umefanya nini jikoni, ulipika nini, aingie jikoni achunguze ambacho si kitu kizuri.
Hapana. Just like the way wao wanataka tuwaachie majukumu ya pesa ndani ya nyumba na wao watuachie jiko letu.
Ndio.
Vile nitaihandle jiko langu, bora I'm not adding new expenses, sikulishi sumu, I'm not doing anything bad, leave that kitchen for me.
Ndio. Naam.
Wewe uje umepata chakula kiko moto, usikae hapo kuuliza chapati hizi zina Intifadha hapana.
Shukran sana. Shukran sana.
Chapati hizi si umekula chapati jamani? Na si nimekiandaa mimi chapati.
Naam.
No, si.
Shukran sana dada Intifadha katika hii awamu ya kwanza kuweza kutuelezea vitu ambavyo wanaume wanapenda kufanyiwa kutoka kwa wanawake.
Okay. Okay.
Maana wale ni watu ambao hawapendi kuongea, hawasemi.
Ndio hawasemi. Ndio.
Shukran sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza umeweza kupata mawili matatu kuhusiana na vitu ambavyo wewe mwanamke unafaa kumfanyia mwanamume ambavyo vitampa furaha. Ni vitu ambavyo unafaa kuweka kama priority, unafaa kuvipa, kuweka kipaumbele mbele yake ili aweze kufahamu, na pia utampa furaha zaidi, maana atakuwa pia anaona kuna mtu anamjali na anajua thamani yake.
Mbele.
Mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tutaendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Bustani la Ndoa. Mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza tumeweza kufahamu mengi na mengi zaidi kuhusiana na vile wewe kama mwanamke nyumbani, vitu vipi unapaswa kuvifanya au kumfanyia mumeo ambavyo vinampa yeye faraja. Mpenzi mtazamaji, katika awamu ya pili tutaendelea zaidi kufahamu vitu hivyo ili kuweza kuviweka into action sisi kama wanawake. Na bismillah.
Bismillah. Ehe, haya. Tuendelee.
Ndio.
Tunasema kingine ni organize his life. Women, we are good organizers by nature, okay? Make sure that vitu vyake viko sawa. You don't have to do everything. Sikwambii you iron. Mimi wacha nipatie mfano hai.
Ndio.
Hakuna tunachukia dunia hii kama kupiga pasi.
Yaani kupiga pasi na mimi it's a no no. Hata mume wangu anajua. Kwa hiyo mimi namwambiaga tu, boss, ni hivi. Utakisha nguo zako ni safi, ziko pahali zinafaa kuwa, lakini kupiga pasi utanisamehe.
Ndiyo.
Okay?
Nisaidie tu kwa hili.
Nisaidie kwa hili. Hili. You organize his life kwa sababu unakuta kabisa mnaishi na mume wako ndani ya nyumba, ile siku utamwambia aingie jikoni, ama kama mfano haupo, zile simu zitapigwa Haifa.
Ndiyo. Ndiyo. Naam.
Samahani, nilikuwa nauliza kichungi iko?
Kitu kiko wapi?
Intifadha, pasi iko? Intifadha, mwiko uko wapi? Yaani
Yaani hata ukae mahali na amani.
Ukae mahali na amani because as in you've taken charge of the house and that's how it should be. Like unakaa unasema, "Oh, siku zote mpaka nimfanyie kitu." It's because his life is so relaxed. He does not have to worry about nguo kuwa safi, sijui nini kufanyika nini.
Ndiyo.
He has other things to worry about. Lakini when it comes to the household, vitu zake ziko in order.
Ndiyo.
You help him. Sababu mimi I can nataka ku create such a scenario. Mume kaamka asubuhi. Okay, anataka kwenda kazini. Nguo zake sio safi. Ajui kiatu kiko wapi, socks ziko wapi, sijui nini nini.
Socks ziko wapi?
Yeye mume ndo anafaa kwenda kazini, atafute hela za chakula ya hiyo siku, bills nini, zote ni juu yake.
Riski.
Lakini wewe unaona ugumu kumsahilishia tu lile jambo rahisi.
Ndiyo.
Haya, another thing ni katika organization tuseme kufua nguo. You don't necessarily have to be the one to wash it. No. Get help. Kama unaweza ukanunua washing machine, make sure that nguo zake ni safi, ama utaleta mama fua, lakini wewe you're the one who takes charge. I do not expect yeye ndo awe anapigiana na mama fua kuja kuorganize, kuja kufuliwa na wewe upo.
Kweli.
Take charge as a woman.
Ndiyo.
Okay? Kama hata kama utamwambia mimi mume wangu naomba hela za kumlipa mama fua, lakini wewe ndio una make sure mama fua akija nguo za mume wako zimefuliwa vizuri, ni safi, umezipiga pasi kama wewe ndio wakupiga pasi, zimewekwa vizuri.
Ni safi.
Like he knows my shirts are here, my trousers are here.
Trouser zangu ziko hapa, belt, socks.
Na the aim is this, not to make you a slave of him. You helping him.
Kweli.
Unamaanisha that ikiwa hii sector naiangalia vizuri, he won't have to worry about that. Anajua yeye akiamka asubuhi ni kuoga, kuvaa, kwenda kazini.
Ndiyo.
Alright?
Naam.
Haya, another thing ni dress up at home too, not only when you are out. I think hii tumeshai tackle. Wanawake sisi ndo tutang'aa wewe. Tukitaka kutoka tutatia marashi, lip gloss, makeup, tutavaa the best of our clothes.
Lakini hujui mumeo yotoka vipi.
Ye ni haujui mumeo atoka vipi, na pia ndani ya nyumba wewe hauwi msafi. You don't look your best. Mtandio wako mzuri ni wa kwenda shughuli. Nguo yako nzuri ni ya kwenda shughuli. Viatu unavyo mashallah, glitters and whatever, but hajawahi kuviona, ni za shughuli.
Za shughuli.
Dress up nicely at home as well. Sio unashinda na madera akakuacha na dera, akija upo ndani ya dera pia. Kuna madera yakivaliwa vizuri ni mazuri, lakini pia kibadilishe. Remember attraction tumesema. Just because you're married does not mean sasa ati sasa ndio ndio basi sasa.
Ndo ujiachie. Maana kuna wengi ndio hutokea hilo swala la kwamba mtu anajiachia baada ya kwamba ameolewa.
Na consequences tunaziona.
Ndio hivyo.
Another thing ni lovingly asking for help occasionally even when you can do it yourself. We know Miss Independent, I'm a strong woman, na nini, sikatai, you can do it. Kama mimi naweza nikabadilisha bulb, naweza nikashikanisha waya hapa na hapa. But sometimes ask for help. Let him feel that he's needed. Because a man, he takes pride knowing that he can take care of his woman. Like mke wangu nataka kufanya kitu na nina uwezo wa kufanya, lakini nikipitia kupitia yeye inamboost ile morali yake. Kwa hiyo even if si ati sasa wewe kila time you're the one taking care of issues in the house.
Ndio.
Sometimes involve him, not necessarily ati yeye sasa ndio awe ile jukumu ni lake, but boost his morale. Na pia wacha mtu ajue, ndio kwa mfano kama unataka kumtumia mamako pesa, okay? Unaweza ukamwambia mume wangu, ukamwambia mume wako amtumie mamako hela, na unamwambia mama, hizi zimetoka kwa mtu fulani. Yani, kuna vile unafanya, you getting the point, ne?
Hapo unapata sifa. Ah, mkwe wangu mashallah, unitumia tumia kidogo.
Ndio, alhamdulillah, kidogo kitu.
Unapata pata ile sifa ambayo alhamdulillah mimi nina mkwe mzuri.
Ndio.
Hapo ndo utasifiwa, Haifa uko sure unamwangalia vizuri yule Intifadha, uko sure unamwangalia.
Nakwambia, yani hata siku kukitokea tatizo hapo, nobody is siding with you.
Kukitokea tatizo utasikia mimi simfahamu hivi, mimi namjua yuko hivi na hivi. Ah, ndo hivyo bwana.
Alhamdulillah.
Lingine ni befriend his friends and have a good respectable rapport with them. Jua marafiki zake ni nani, kuwa na uhusiano mzuri lakini wenye heshima na marafiki zake. See, I don't, okay, for emergency purposes, I might have his friend's phone number, but I do not expect you as my wife to be chatting with my friends. Hiyo nayo,
Hapana.
Juma Mubarak imetosha. Ukiona status yangu cheka, imetosha.
Basi.
Si ati sasa no, You are my husband's friend, not my friend.
Ikuwe ni kambe kwanza kuchat, reply back nini?
Kumbuka.
Kila kitu iwe na mipaka yake.
Pia nyinyi marafiki za waume zetu jamani, wewe ni rafiki wa mume wangu, sio rafiki yangu. Kwa hiyo vile mnavyo chat na mume wangu, I do not expect you to be chatting the same with me.
Ndio.
Ile respect lazima iwe. Na hii responsibility ya kuweka boundaries, usiwaekee marafiki zao useme lakini mbona rafiki yako kwani yakuwa anajua that wewe umeoa? No, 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 no. This is between you and your husband. Ukiona mipaka inavuka, rafiki ya mume wako anavuka mipaka, block him. Remove him from that circle. Complete, do not encourage it completely. Just don't. Na pia be that voice of reason.
Ndio.
Namwambia mume wangu, huyu rafiki yako ndio mmetoka na yeye mbali, lakini akhlaq zake au vile mnapelekana kuna venye.
Hazinifurahishi.
Be that voice of reason. Okay? Haya, kingine ni be intimately available and initiate it. Wanawake siku zote mtu anasema no, he has to be a man. He should be the one to initiate sex, initiate.
Initiate.
My friend.
Ndio.
Kumbuka, tuache ku play Holy Joe. No, Holy Joe, Holy Joe ni wale wasichana wanajifanyaga they're very holy, sijui nini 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 nini.
Ndio.
One, we are all human.
Ndio.
These needs are there. Kwa hiyo ikiwa wewe utamuomba mume wako, haikufanyi wewe uonekane a loose woman. Mumeoana and it is your right to get this, to be intimate with your spouse. Kwa hiyo si wewe tu siku zote wewe ndio wa kusubiri mume akuitishe. Inaleta ile let him feel needed as well.
Maana naambua pia ukianzisha, ikiwa kama utaanzisha wewe, kuna ile pia bond nini atakuwa atafeel ako free kunielezea mke wangu.
Na pia yeye exactly. Lakini kuna wanawake kabisa yeye kama mume ndo basi hiyo imeisha hivyo.
Basi tu. Nakufa peke yako.
Ama you're intimately not available for no reason. Kuna time ndio sikatai that mili yetu inakataa or for some reason maybe imenikwaza ama nini, lakini kuna wale tu siku zote wao ni kukataa. It's a no, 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 no. Wewe siku zote unaumwa na kichwa, siku zote ni mgonjwa, siku zote you have an excuse. Huu mume afanyeje?
Akitoka nje tunalalamika.
Bas. Ingine ni be the source of his peace. Mwanaume atakwambia he values peace more than anything in this world. Atoke kupigana na dunia kazini, aje nyumbani pia aje kupigana na wewe.
Pia apigane na mke.
Jamani. Akwenda hivyo, ai hapana.
Maana ndio utakuta ndio yategemea mume anatoka time gani kazini. Sasa mwanamke kumuelewa yule mwanamume, wanawake wanakuwa wagumu sana. Kwa sababu inafikia kitengo yani mpaka utamtukana, yani ni kama umpi amani. Inaweza kuwa mwenyewe ametoka kazini amepigwa kelele na bosi wake. Alafu wewe huko nyumbani huwezi kuwa tulizo, unakuja unampiga kelele.
Pia yani inasikitisha.
Naam.
Kingine ni just because your parents' marriage failed does not mean yours will fail too. And just because your marriage worked does not mean it worked too.
Doesn't
Sometimes tunaingia katika ndoa sisi tukisema yangu lazima iwe. Kabisa mnaona you guys are not compatible, kuna matatizo ndani ya hiyo ndoa, but wewe umesema kwetu sirudi na sirudi. It's like sasa without him maisha imeisha. Na pia just because your parents' marriage succeeded does not mean that yours also, sorry. Just because your iliharibika haimaanishi kuwa yako haiwezi kuharibika pia.
Iliharibika. Ndio.
Tuache, yani in short ni wacheni kubeba expectations za watu wengine mkazileta kwetu. Like men are like, no. Can we just wacha kuniambia mbona ndoa ya fulani iko hivi, mbona ndoa ya fulani iko hivi.
Ndoa, kila mtu ana ndoa yake.
No. Na wanawake tuna hiyo sana. Mbona mume wa mtu wa fulani kafanya hivi? We are always comparing and tunawaletea wanaume zetu burdens ambazo they are so unnecessary. All right? Maybe cha mwisho ni when you start to focus on weaknesses za mumeo, you'll be swayed by temporary distractions. Wewe hakuna jema unaloliona kwangu.
Unaona mwanaume anasema kabisa, there's nothing good I ever do.
And you shy appreciate.
Yani wewe siku zote tu ni yale ambayo sifanyi.
Unaangalia mabaya.
When are you going to appreciate me? And you know, men are not vocal. I mean, there was a time I was telling another guy, maybe there's nothing I appreciate like when a man opens up. Zamani, I was not like that. Nilikuwa naona, no, but right now I cherish hata marafiki zangu. Hata nikiona kwa status yako ukiteta, nitaingia nikuulize kuna nini.
What's wrong?
I just want these men to talk because they are holding so much in. So wewe umepata mume ambaye he comes to you, tells you of his problems, lakini mimi sijui tunataka nini.
Huwezi msaidia.
Let's be very, no, nakwambia, let's be very selfish with our relationships.
Utakuta wanakuambia wanawake hawaridhiki, ni kwamba unamfanyia hili jema bado hatoshukuru.
Sasa
Na ndo wengi unakuta sijui inakuwaje, kwa sababu utakuta wengi wanaangalia baya la mtu sana, hafocus na lile jema lake. Mwisho wa siku utakuta watu wanatengana kwa sababu gani? Yaani hukuangalia huyu wema wake alionifanyia ni upi, unaangalia lile baya lake alilonifanyia.
yeah, ni upi? Yeah.
Na wanawake pia tuko na kumbukumbu, vile tunavyokumbuka nyuma tumefanyiwa, unakuja unaileta afresh.
Na ndio maana tulisema before you get into a new relationship, make sure traumas za past relationship hauzileti hapa.
Umepita. Na
Na be selfish with your relationships. Hizi tips tulizopeana ni ambazo wanaume wanapenda wake zao wakiwafanyia. Lakini pia kumbukeni wanaume zetu tunawaomba, mkiona na sisi tunajitahidi, jamani na nyinyi jiongezeni. Isiwe ni sisi siku zote tunapeana, tunapeana, tunapeana. Itafika pahali huyu mke atachoka. Ikiwa unaona mke wako anajiongeza, she's taking you out for dates, she's buying you things, she's being a very good wife and a submissive wife. Can you reciprocate the same and be good to this woman as well?
shukran sana Dada Intifadha kwa kuweza kutuchambulia na kutuelezea katika hii awamu ya pili kuhusiana na hilo swala zima la vitu ambavyo watu wanafaa kufanyia waume zao ili nao waume wahisi furaha.
Afwan. Alhamdulillah. Yeah. Yeah. Alhamdulillah. Ndio, ndio.
Maana pia kuna wengine hawakubali waume zao.
Ndio, ndio. So sad.
Kuna mtu hamkubali vile alivyo. Ataishi kumwambia wewe mwenyewe uko hivi, wewe mwenyewe uko hivi.
But why are you with him then? Kwani wewe hutaki kuwa na kitu kizuri?
Kuna wengine hawa accept, kuna mwingine ni kama utakuta kuna wengine wanaolewa like ile, bana mimi nimeolewa tu nipate stara.
But hiyo stara ni nini? Kwani stara ni kuwa na mume tu? Life is for enjoyment. Kwa mfano, ndio unasema nataka nistiriwe.
Ndio.
But mimi sitaki tu kuwa na mtu tu for the sake of being with that person. That is not how marriages work. Huyu anakuwa your next of kin. If something is going to happen to me, Jafar wangu ndo atauliziwa. Nikiwa na manongoneko, all my happiness and sadness, he's the first person.
Ndio.
Sasa ukiniambia ati mimi nimeolewa tu nistirike, kwani hiyo stara ni nini?
Tatizo wanawake hawajui maana ya stara. Hiyo ndio kitu ambacho wengi wanatatizika nalo, kwa sababu wanadhani stara ni ile ushaolewa ushamaliza, na bila kusahau majukumu.
Na ndo nasema siku zote, siku zote katika ndoa tunajiongeza. Ikiwa sasa hivi haya tulioyaongelea wewe yanakutatiza, turudi kwenye drawing board. Rudi angalia video zetu tangu tukianza, jinsi ya kumchagua mume, ndoa ni nini. Rudi, refresh, refresh, refresh.
Kabisa. Shukran sana Dada Intifadha kwa kuweza kutuelezea mengi katika awamu ya pili kuhusiana na vitu ambavyo mwanamume anafaa kufanyiwa na mwanamke ili naye afeel kupendwa.
Afwan. Alhamdulillah. Yes.
Maana wengine wanaonaga bana hatupendwi. Sasa
Tunawapenda.
inabidi shukran sana vile umeliangazia, na natumai litampa mwanamke ile, itamfungua akili, litampa ile fikra kwa kuangalia kumbe hichi kitu nikikifanya mume wangu atafaidika na atakuwa katika hali nzuri.
Afwan, afwan. Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili umeweza kufaidika na Dada Intifadha. Ameweza kuelezea mengi kuhusiana na vitu ambavyo wewe kama mwanamke nyumbani unafaa kumfanyia mumewe, na ni vitu ambavyo vitampea pia ile daraja ajihisi kwamba mimi ni mume nyumbani. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.